Alright, kama wewe unafichanga pesa kwa potea, hakikisha umesikiza na umefuatilia hii video mpaka pale mwisho, kwa sababu that is what I'm talking about today. Kuweka pesa kwa potea. Wakati mwingine huwa naona watu wa SACCOS na saving institutions zile za kusave wakizunguka wakiongelesha watu mambo ya kusave pesa, na wakati mwingine huwa nawaona hata kwa mashule. I see them different SACCOS na wengine na wengine wanakuja kuongelesha watu ma customers vile wataficha pesa, na wanakujanga wamebeba potea, unabebanga tupotea, sijui twingine unapewa funguo unaambiwa ufiche, twingine unaambiwa hauna funguo, wewe utaweka pesa ikijaa, at the end of the year unaenda kutolewa kule kwa SACCO, unabeba potea yako unaenda wanakufungulia. Sasa hiyo idea, is it a good idea? Is it a good idea really in this century? Is it a good idea kuficha pesa kwa potea eti ni discipline unataka ya kusave sijui nini vitu kama hizo? One thing you need to know, hiyo ilikuanga idea mzuri kitambo. That is an outdated method ya kusave pesa. Today it is not an idea. It is not a method at all. It is not applicable in this century. Unajua kuna shida mingi sana, kuna vitu mingi sana unafaa uelewe. So maybe when you find yourself ukificha pesa, sijui unapea mtoto, unatrain mtoto kuficha pesa, unampatia potea, akipata coins, sijui akipata nini, hayo anaweka hapo. I don't think that's a good idea. Unaweza fundisha mtoto ku save pesa in a better way kuliko kuweka kwa kapotea mahali sijui ya SACCO gani. I don't want to mention people's names in this place. There is better things that you can do. Unaweza saidia mtoto wako in a better way. So stay glued hapa mpaka pale mwisho. Kwanza nitataka kukueleza disadvantages za kuficha pesa kwa potea, whether ni yako yenye umeunda pale nyumbani ama ni umepewa na institution fulani, financial institution fulani, sijui ni whatever the institution it is. Disadvantages za hiyo maneno ni gani? One, you see, pesa yenye imefichwa, hiding money is not investment. Hiding money is dangerous because one, money loses value. Pesa huwa ina lose value through inflation. Kama uliweza kufika shule, at least ukasoma business mahali, kuna kitu ulisikia ikitajwa kama inflation, na kama hukusoma huku nje hii maneno hutajwa na hii maneno hukua, unajua mambo ya inflation, na kama hujui bado inflation itakufanyikia pesa yako, kama unajua na hata kama hujui, bado inflation itafanyikia pesa yako. Just note that. It does not happen because you know. It is automatic. It happens. It's natural, right? So pesa will lose value. That means if you have 1000 today, ile kitu inaweza nunua this year, it is not the same thing inaweza nunua in the next 2 years. Haitakuwa ikinunua the same thing in the next 1 year. It will not be buying the same thing in the next 5 years. Itakuwa ime lose value. Itakuwa ime lose value. So that means if you hide that 1000 for 1 year, for 2 years, utakuwa next time wakati utakuwa unaitoa, you will have less money according to value. Utakuwa na pesa imeandikwa 1000 kama ile uliweka tu, lakini hii 1000 when we go to the marketplace, the value is down. What it can purchase is smaller than what it could purchase that time.
So just note that pesa haifai kufichwa because money loses value. Number two, no returns when you hide money. You don't get any return. And if there is no return, there is no growth. See, in money, you are supposed to learn how to grow money. You should be familiarize yourself, get used to growing money. Wakati tulikuwa watoto, tulikuwa katika familia pale, tulikuwa tunafundishwa mambo ya ku grow your, kama ulikulia pale reserve pale Gishagi pale, ulikuwa unafundishwa mambo ya ku grow maize, ku grow beans, ku grow potatoes, vitu kama hizo. Here in this century mostly tunafaa tumenje kwa ile kufundisha watoto that how to grow money. So hiding money, kufundisha mtoto wako kuficha pesa, si kumfundisha kugrow pesa. You don't grow money by hiding money. You grow money by investing. Ingine, number three, risk of loss or theft. Hiyo pesa una watu wanaogopanga kuinvest pesa kwa sababu wanaogopa risk. Wanaogopa kurisk hiyo pesa wainvest ipotee, ama ile kitu pale wameinvest sijui ikucollapse, vitu kama hizo. Bado ukiwa umeficha ile pesa inaweza potea. That money still, hakuna kitu yenye unaweza fanya hapa duniani ikuwe ni zero risk. Hata kuficha hiyo pesa kwa mfuko wako is not zero risk. Hata kama ukiibeba kila siku, hata ukiifungia kwa nyumba ikuwe ni wewe tu unajua iko hapo, bado that money is not zero risk. Hiyo pesa inaweza potea, hiyo pesa inaweza ibiwa, hiyo pesa inaweza hata kama ile potea uko naye hata si safe kama ile ya matajiri yenye iko fireproof, bado nyumba inaweza chomeka na ichomeke pia. Inaweza flood, inaweza kuja kama kwenu kuna kuanga na flooding na hiyo pesa iende. So it is good you learn these things. Number four, lack of financial discipline. Hakuna financial discipline when it comes to kuficha pesa. Hauwezi kuwa na discipline because sometimes unaweza patwa na emergency serious, na emergency hata yenye si serious, ujikuta ulitoa ile pesa because already you can access that money if you have the key for the potea, ama unaweza hata iharibu vunjanisha, alafu uchukue ile pesa because you can access it. Investing will not give you that room for withdrawing anyhow because of the charges. The other thing, number five, is promote fear instead of growth. Kuficha pesa ina promote fear. Biblia inatueleza vizuri, you see, wakati ninafundisha mambo ya pesa, I teach in this perspective of Christianity, this perspective of the Bible. I don't use only the world knowledge. I use the knowledge of the Bible because Bible has talked about money more than any other thing. Hizi vitu zingine Biblia imeongea kuhusu na pesa. The Bible has talked about it day and night, morning, evening, whatever the time. Hata Yesu mwenyewe amepeana hii story. I want you to know Jesus when he was here, he talked about money more than any other thing. Naona hata wakati alikuwa anatembea kuhubiri from one place to another, alikuwa na wamama matajiri wale anatembea na wao wana msurround so that he is able to take the gospel where it should go, because you cannot do these things without money. Jesus knew that. Hata alikuwa anatembea na banki yake. Yeye mwenyewe anatembea na Judas ambaye ni treasurer, yule anaweka pesa. And when they walked, they walked together all the time. Kwa anasema his closest friend atamubetray, ambaye ni Judas mwenye alikuwa anabeba, alikuwa bank ya Yesu. So Jesus used to walk with his bank. Hapa kwa hapa anatembea na bank. So wewe unafaa uelewe hivyo. So from the perspective of the Bible, Biblia inatuambia tusiogope. Don't fear. Fear not. Fear not. Eh? Usiogope kujaribu, usiogope kufanya vitu ambazo zinaweza kukusaidia katika hii maisha. Bora sio dhambi. Zile vitu tumeambiwa tusifanye ni dhambi peke yake. Do things. Don't fear. When it comes to hiding money now you are promoting fear. Kama wewe kwanza ni Mkristo na unaficha pesa, uko serious. Yaani unasoma Biblia na ufuati na upractice.
Kwanza kama wewe ni mhubiri kama mimi and you are hiding money, you are training your child to hide money. Eh, my friend, in this era, in this century, kwa hii century unaficha pesa, my friend, you need to correct, you need to correct from them. Number six, and I'm just looking at the last two against, you see, when you hide money, it does not build a legacy. No, in this world, each and every person is supposed to build a legacy. Na usiseme unajua mimi sishughuliki na legacy. Biblia inasema hivyo. If you are a Christian, you are a believer of Jesus, of God, uko na mtu wa Mkristo wa Mungu, hakikisha ya kwamba una concentrate na you cannot even talk like that because the Bible says a good person, a good believer, a good Christian, unafaa uache utajiri, inheritance. Inheritance ndio inaitwa legacy hapa. So ni terms tu ziko tofauti. Leave inheritance to the children's children, to your children's children. Yaani uachie watoto wako inheritance mpaka uachie watoto wa watoto wako, your grandchildren. A believer is not someone who is supposed to be there just seated. Ukipeleka watoto shule unasema unawapeleka sijui ni investment unafanya. Hey, do your own investment and educate your children, then leave also inheritance to them. That is what the Bible expects you as a Christian, as a believer. That's why you should work very hard. If una sababu ingine, Biblia already imekupatia sababu ya kuwork very hard, invest smart, gather knowledge that will help you create wealth, that will give you ability, capacity for wealth. You see that Bible has an advocate for that. And the last one is number 7, against kuficha pesa, hiding money in a safe ama kwa kapotea mahali. There's against the Bible, against biblical wisdom. When you read Matthew 25, 24, 25 verse 24 mpaka pale 27. Jana nilisoma kidogo, niliwasomea kidogo on the wicked and slothful servant. Biblia inasema mtu ambaye huyu servant mwenye alificha pesa, Yesu alisema master akamuita wicked and lazy or slothful servant. If you are hiding money, you are not reading in good books of God. You are not in good books of God. You are not in good terms with God. Andiko inasema usifiche pesa. Ukificha pesa wewe unaitwa wicked. So wakati unasema pale ninateka nyara shaitani, ninamshika mateka, wewe kwanza correct yourself because you are wicked. Kwanza jicorrect ukuwe a good person. Move from wickedness. Move from a wickedness. You are wicked kama unafichanga pesa kwa potea. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Yaani hii si matusi, ni yani ndivyo Bible inasema. He said you called that servant a wicked and slothful servant. Na akadirect ya kwamba hata ile alikuwa nayo anyang'anywe. Ndio maana unaonanga ukiwa na tupesa kidogo huwa tunaenda. We, unaenda kwa duka unapatiana, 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 unanyang'anywa. Nyang'anywa hiyo pesa yote. So it is very good, at this time. Kuficha pesa is not a good idea in this time. Otherwise, what can you do as the alternative? Unaweza fanya nini? Fanya hivi, ukipata pesa, fundisha. Kama ni mtoto unataka kufundisha, kwanza ukuwa wewe umejifundisha, alafu ukifundisha mtoto na ukuwa maybe unajifundisha pia, enda pale, fungua account ya money market fund. Kuna hata Ziidi yenye ni free, unaweza fundisha mtoto na hiyo. Kuna Ziidi money market fund, fundisha mtoto nayo. Kuweka pesa hapo ni bure na kutoa hapo ni bure. Hii ni money market fund ya Safaricom. Pale unakuanga na pesa yako kwa M-Pesa, kwa line ya Safaricom na uogopi. That can be a good potea for you because at the end of it all in a race kuna tupesa kuna interest unapata. At the end of it all you are growing your money, hata kama ni small amount, hata kama ni 100, Pesa yako you are growing it, you are growing that money. Ana unafundisha mtoto wako tabia mzuri ambayo inaweza kumsaidia. That money is working for you. Ukiweza kufanya hivyo, utaavoid vitu mingi sana. Hata utaweza kuavoid madeni. Na madeni zinakujanga kwa sababu ya failure to plan. Utaavoid madeni. Unajua Biblia inasemanga aje kuhusu madeni? I will cover about that next time. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kusikiza mpaka mwisho. Please enda pale chini usubscribe to this channel, usupport mimi na njia hiyo. It's just free of charge to subscribe and I will continue sharing this kind of information. Utakuwa unajua and you learn and get to benefit. God bless you. God bless you. See you next time.